Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2022, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya taifa la Tanzania pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na haya ndiyo aliyoyasema.
I'm seeing my nation, Tanzania. There will be some letter
Kutakuwa na barua
just moving on in internet,
itakayokuwa ikitembea katika mtandao wa internet,
Instagram, YouTube, Facebook, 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 Twitter, and the different blogs.
Instagram, YouTube, Facebook, Facebook, Twitter na katika blogs mbalimbali.
This letter is going to be against our president, Mama Samia.
Hii barua inaenda kuwa kinyume na rais wetu Mama Samia,
But it's from the people who has the plans to shut down his position.
lakini inatoka kwa watu wenye mpango wa kumuondoa kwenye nafasi yake.
I'm seeing it.
Naona hilo, naliona hilo.
I'm seeing it. Then a letter is just passing.
Kutakuwa na barua ambayo itatembea,
And letter is going to bring fear to our president
ambayo wamelenga kumletea hofu rais wetu
that we are not going to be in power again.
kwamba hautakaa kwenye mamlaka tena,
But we need to pray.
lakini tunahitaji kuomba.
And at the same time, I'm seeing a black people,
Na wakati huo huo naona watu weusi,
I mean the people who wear like mask,
watu ambao wamevaa maski,
like a ninja, you know? That thing where it's just eyes.
wamevaa vitu ambavyo vinaficha nyuso zao na kuacha macho tu, macho tu ndio, macho tu.
Just eyes. Just eyes. I saw they be delivering the message
Naona watakuwa wanatoa ujumbe
just to bring fear in the authority of our nation.
ili kuleta hofu kwa ajili ya mamlaka ya taifa letu.
But God is telling me to tell my president, Mama Samia,
Lakini Mungu ananiambia nimwambie rais wangu Mama Samia
she should not worry.
asiogope,
She's not supposed to worry.
hapaswi kuogopa,
Yes, because this nation is a nation of God.
kwa sababu hili taifa ni taifa la Mungu,
It's a nation of God.
ni taifa la Mungu.
So I'm seeing it. It's going to happen.
Kwa hiyo naliona inaenda kutokea,
I'm seeing it's hidden. This letter I'm seeing is coming closely, going on in internet
naiona hii barua inakuja karibu sana, itakuwa ikitembea kwenye mtandao wa internet, katika blogs mbalimbali,
and the different blogs, and no one will know where this letter coming from,
na hakuna atakayegundua hii barua imetoka wapi, nani ameandika barua hii,
who wrote this letter, but it's among some leaders.
lakini inatoka kwa miongoni mwa viongozi, baadhi ya viongozi,
Some leaders in hidden way.
kwa namna ya siri.
There are people that will be sharing, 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 sharing.
Watu watakuwa
It's leading it, leading, leading.
wanaisoma na kuisoma,
Leading it, leading, leading it. But purpose is to bring fear,
lakini imelenga kuleta hofu, kuweka hofu
to put fear to our president.
kwa rais wetu.
Let God protect our president
Mungu amlinde rais wetu na kumuimarisha.
and strengthen her. No president is perfect.
Hakuna kiongozi ambaye ni mkamilifu.
Mungu akinena, wenye hekima husikia wakawa salama. Atukuzwe Mungu wa mbinguni aliyefunua hili.
Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema Watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini.
Mapema hii leo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura kuwaonya wanaokusudia kuandamana kupinga mkataba husika. Akizungumza na waandishi wa habari, IGP Wambura amesema maandamano hayo yamepewa jina la mapinduzi ya nchi kwa serikali iliyopo madarakani, na ni kutokana na hilo wahusika watachukuliwa hatua.
Ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya. Wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule.
So even if you don't like Mama Samia,
Kwa hiyo hata kama humpendi Mama Samia,
you need to know one thing. He can come another president, still be wrong.
unapaswa kujua jambo moja. Hata akija rais mwingine bado atakosea.
He will come another president, still be wrong.
Akija rais mwingine bado atakosea.
But we are counting the few good that God give a person grace to do.
Lakini tunahesabu mema machache ambayo Mungu amempa mtu neema ya kuyafanya.
Yes. He will finish his time and God will give us another president.
Atamaliza muda wake na Mungu atatupa rais mwingine.
Yes, but nobody can be perfect
Lakini hakuna mtu anayeweza kuwa mkamilifu
to lead us, the people of God.
ili kutuongoza sisi wana wa Mungu.
Yeah, to lead the nation is not easy.
Kuliongoza taifa sio kitu rahisi.
It's not easy to lead the nation, to make sure all people they are eating well,
Sio rahisi kuongoza taifa, kuhakikisha watu wote wanakula vizuri,
to make sure all people they are traveling well, to make sure all the people they are eating well, they are drinking water well, they are sleeping well, they are getting maybe the light well.
kuhakikisha watu wote wanasafiri vizuri, kuhakikisha watu wote wanakula vizuri, wanapata maji vizuri, wanalala vizuri, wanapata umeme vizuri.
It's not easy.
Sio rahisi.
It's not easy to lead the nation.
Sio rahisi kuliongoza taifa.
To lead the nation is a headache.
Kuongoza taifa ni jambo linaloumiza kichwa.
It's a headache.
Linaumiza kichwa.
Because problem up to problem.
Kwa sababu ni matatizo kwa matatizo.
To make sure all the people, they are safe.
Kuhakikisha watu wote wako salama.
All the people.
Watu wote.
You are leading the people who have different character,
Unaongoza watu wenye tabia tofauti tofauti,
different culture,
tamaduni tofauti,
different mind, different understanding, different faith.
fahamu tofauti, uelewa tofauti, imani tofauti.
Is not easy.
Sio rahisi.
We Tanzania, we need to acknowledge our work is to pray for our president.
Sisi wa Tanzania tunapaswa kutambua kazi yetu ni kumwombea rais wetu,
Because I saw this coming to happen.
kwa sababu nimeliona hili linaenda kutokea.
There will be letter going on in the internet to bring fear to our president.
Kutakuwa na barua kwenye mtandao ili kuleta hofu kwa rais wetu.
Even if they see this prophetic message,
Hata wakiuona ujumbe huu wa kinabii bado watatuma,
still they will send, because this is the plans, hidden plans, and God help us.
kwa sababu huu ni mpango, mpango wa siri.
There will be some things will be happening.
Kutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vikitokea.
I'm seeing the group of the robber.
Naona kundi la majambazi, naliona
No, yes, I'm seeing it. They be done. I mean, they be changing the environment to disturb just the nation.
watakuwa na badili mazingira ili tu kulisumbua taifa, kulisumbua taifa.
To disturb the nation. But the target is more concerning Mama, Mama, you have failed.
Lakini lengo lao kwamba mama umeshindwa, mama umeshindwa, ona kinachotokea.
Mama, you have failed. See what is happening. Let our God help our president.
Mungu amsaidie rais wetu.
Tanzania is a nation of peace.
Tanzania ni taifa la amani.
Our work is to pray for his position.
Kazi yetu ni kuiombea nafasi yake.
I saw it, and it is very clear.
Nimeliona hilo na liko wazi kabisa.
Even this letter I'm seeing,
Hata hii barua ninaiona
very clear, very clear.
kwa usahihi kabisa.
But Our work
bali kazi yetu
to encourage our lovely president.
ni kumtia moyo rais wetu mpendwa Mama Samia.
This is what I'm seeing. What I'm seeing. Everything I saw and I speak.
Kila nilichokiona na kukisema,
All these things is going to happen.
yote haya yanaenda kutokea.
I'm not speaking that it's not going to happen.
Siongei kitu ambacho hakiendi kutokea.
I'm seeing this is going to happen.
Naona hili linaenda kutokea.
This is what I'm seeing.
Hichi ndicho nachokiona.
And God is telling me it's going to happen.
Na Mungu ameniambia linaenda kutokea. Inaenda kutokea.
It's not something that cannot happen.
Sio kitu ambacho hakitatokea.
No, it's saying this is going to happen.
Amesema hili linaenda kutokea.
I cannot doubt God.
Siwezi kuwa na mashaka na Mungu.
This is what I saw.
Hicho ndicho nilichokiona.
Let his name be glorified.
Jina lake litukuzwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hii inathibitisha ipo sauti ya Mungu miongoni mwetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.